Kwa majina naitwa Amani, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Tanzania Social and Relief Practitioner, kwa kifupi TASOREP. Tuko hapa tunafanya program ya afya ya akili mashuleni, shule za msingi na sekondari baadaye. Malengo yetu ni kuelimisha jamii kwa ngazi ya level ya chini kuanzia shule za msingi katika nyanja mbalimbali, kwa sababu tumeona kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao unaikumba taifa kwa leo, lakini kwa kesho inaweza ikawa janga kubwa. Kwa sisi kama vijana tumekaa tukatengeneza kitu ambacho kinaweza katusaidia sisi wenyewe kama taifa na jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tumeona tuanzie mashuleni kwa level ya kuanzia miaka 5 mpaka level ya sekondari. Tutazunguka mashule yote kutokana na vile ambavyo mfuko utakavyokuwa unaturuhusu, kwa sababu tunajichangisha sisi wenyewe ili kuisaidia jamii yetu kwa pamoja.
Unadhani nini kinasababisha mmomonyoko wa maadili ambao unasema unaonekana kulegalega katika siku za hivi karibuni?
Hii kwa dunia sasa hivi kuna mambo mengi sana. Mitandao ya kijamii imekuwa, wazazi wamekuwa bize kuliko kuwajali watoto, wanawaachia wafanyakazi asilimia kubwa. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, dunia inavyopanuka na maadili yanaporomoka. I say changamoto ni kubwa sana. Malengo tuliyofikia sio kwa kiasi kikubwa sana, lakini ndio tumeanza. Hii ni shule ya pili tunafanya. Tuna mwendelezo ambao tutaendelea, lakini mpaka hapa kwa shule ambayo tumefanya juzi tumeona kuna changamoto kubwa sana. Watoto wanabakwa kwa umri mdogo, miaka 8, kuna msongo wa mawazo, wanakuja na mataarifa ya baba na mama wamegombana. Vurugu ni nyingi mtaani ambazo zinawakumba. Kwa hiyo mambo ni mengi sana.
Mnategemea nini? Matarajio yenu watoto hawa watakuwa watoto wa aina gani hapo baadaye baada ya elimu kupata kutoka kwenu?
I said, tunategemea taifa ambalo litakuwa imara, kwa sababu watoto wadogo ndio vijana wa kesho, ndio viongozi wa kesho kutwa. Kwa hiyo tutakuwa na vijana ambao wana maadili mema, hawatakuwa na msongo wa mawazo tena, afya zao zitakuwa vizuri, maadili mazuri kwa walimu, kwa jamii inayowazunguka, kwa wazazi. Kwa hiyo ni taifa ambalo litakuwa ni taifa la kuigwa kutokana na hayo mafunzo tunayofanya.
Athari kubwa ambayo inapatikana kwa sasa hivi kwenye mazingira sasa hivi, unajua mtoto mdogo kisaikolojia tunasema anajifunza kwa kuona na kusikia. Kwa hiyo yeye anaiga kile anachokiona na anachokisikia. Kwa hiyo sasa mambo ni mengi, ukifungua TV kuna miziki, kuna vitu vinaendelea ambavyo viko kinyume na maadili. Wengine wanaweza wasielewe maana yake ni nini. Sasa wakajikuta yale mambo wameyachukua wenyewe. Kama sasa hivi unaweza kuwakuta watoto wadogo wana tabia ambazo unajiuliza, hii ameitoa wapi? Kumbe katika mazingira ambayo yamekumbwa, anaweza akakutana na watu barabarani wanafanya kitu chochote kile kwa sababu ya mabadiliko ya mazingira. Kwa hiyo athari zimekuwa hasa kitabia, unakuta na tabia ambazo hutarajii kama utaikuta kwa mtoto mdogo.
Unawaambia nini wazazi, walezi kutokana na kuwalinda watoto wao?
Wazazi walezi, wito mkubwa sana ni kukubaliana na mabadiliko yaliyoko sasa hivi, kwa sababu sasa miaka ile ukiambiwa tu usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, unafuata kwa sababu ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa hivi mambo ni mengi, unachomkataza mtoto wako anaenda sehemu nyingine anakikuta kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tujifunze kuwaelewesha watoto kwa nini unamkataza kitu fulani, kina madhara gani, umpe mbinu binafsi za mtoto kujilinda, kwa sababu kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni utamlinda saa ngapi? Kwa hiyo mfundishe mtoto mbinu za kujilinda mwenyewe na namna sahihi ya kitu gani akitolee taarifa kwako.
Kwa kweli tuseme kuna tofauti kidogo, sio sana, lakini na huko nyuma tulikotoka wazazi wamekuwa bize, yani ule ukaribu wao na watoto umekuwa tofauti, ile ufuatiliaji umekuwa tofauti, sio ni kiasi kidogo tofauti na huko nyuma.